Ndio nimeamuka, msishangae mbona nywele yangu inakaa kama maggots kwa choo. Anyway, back to the story. Jana usiku nilikuwa nimelala hivi, niliamuka saa 8 ya usiku to fear men. Ladies, take 90% to fear men. Sijuangi mbona wanaume before mpatie Rosecoco anaacting kama deputy Jesus, anakupembeleza, anakutunza kama mayai. Yaani before upatie mwanaume Rosecoco anaweza kuita mami, ana humble, anakaa kama mama mjamzito mwenye amezaa watoto sita na wote ni wasichana wa kukula fair. Yaani ako na furaha tele tele. Sijuangi mbona mwanaume before mpatie Rosecoco anakutreat. Yaani anakutreat mpaka unashindwa kweli huyu naye shida ni wapi? Kama ni pesa anakupea yote, kama ni maauti unaenda out mingi, yani anakufanyia kila kitu. But once mwanaume amesoma katiba, katiba ni Rosecoco. Once umepatia mwanaume amesoma katiba, wanakuanga tu kigeugeu, wanakuwa jambasi, yani anaweza kufanyia kitu chochote. Yani mwanaume akishatulambisha aka kiberiti kake kwa Rosecoco yako, my friend, unatengwangwa, yani unateswa kuliko mama wa kambo. Anyway, hii story ya Airbnb yenye imepatikana, sisi hatutaki kujua huyo dem kama alikuwa anafanya biashara, maybe walikuwa ameenda Airbnb wawede, huyo chali alikuwa amenunua Rosecoco, maybe wakamalizana na akasema hana do, ama wakamalizana na kumlipa. Sisi hapa hatujui kabisa, na ndio afike kwa extent juu alipima wako negative. Mimi akita nikipima na mwanaume tuko negative, my friend, sioni haja ya CD, acha tu atuweke hadi kilindini. Anyway, back to story. So wakatumia CD mbili, ni kama alipigwa shoti moja na shoti moja vile inakuanga short fupi kama kinyasa ya standard 1 ufikangi nayo class 3. Sasa mmepima ukimwi tena mnatumia na mko negative tena mnatumia karatasi. Mbona mcheze game na mfunge nje mabao? Anyway, back to story. Sasa mimi changu chenye kinaniuma roho, huyu mwanaume kama wangeelewana hata dem basi ange beg for money juu sometimes hata sisi wenye tunafanya biashara hiyo kila biashara iko na profit na pia iko na loss, unaweza poteza. Juu sometimes kama mimi vile huwa nauzanga boxer, sometimes unapelekea mwanaume boxer anavaa na hajakulipa, anakuambia maybe nikurudishie, unawacha. Anyway, kama huyo dem maybe alitisha dono wakamnyima, angetoka tu aende kwa sababu ya maisha yake. Anyway, yako anajua itakuja ku happen. Mimi shida yangu inaanzia hapo. Na siku hizi watangazaji surely, ule mama alishika microphone hiyo karao akasema tulipata kondomu mbili, moja ilikuwa imetumika, moja haikutumika. Siku hizi hata yani serikali dunia imechoka, watu wamechoka kujieleza. Ingekuwa hapo nyuma wangesema karatasi la tendo la ndoa. Anyway, mimi shida inatokea hapa. Mbona bloggers mtaje pasta mpaka mnaweka picha ya pasta na yeye msichana kwa picha hivi mkipost? Mbona mnaharibia pasta jina? Pasta hapo ni very innocent. Na kweli unasemanga sisi watoto wa pasta tuko na shida juu the holier the father or the holier the family, the Lucifer the daughter. Bloggers, mbona mnachukua pasta mnamweka kwa usherati kama hiyo? That was not fair. Nyinyi mngeweka tu hiyo demo muandikie usherati wake, muavoid kuweka pasta. Juu kila mahali mpaka mmention, oh Pastor Kanyari sister, oh Pastor Kanyari sister. That is not fair. Mnaharibia pasta jina. Pasta hakukuwa hapo akishusha nyavu, wakitweka hadi kilindini. Bloggers hapo mmefanya makosa. Hiyo mmeharibia pasta jina. Kusema tu ukweli, amungetaja jina ya pasta hapo. Hata watu wangejua ni Pastor Kanyari. Juu pasta anajulikana, angalia sasa na trend kila mahali dada ya pasta. Na pasta alikuwa maybe kwa deliverance kwa kanisa yake.